Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Njengwa oye! Njengwa sokoni oye! Kwa majina naitwa Zainab Mgomi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Nanyamba. Nanyamba safi! Safi! Hodi Njengwa hodi!
Karibu sana.
Asante. Kama wenzangu walivyotangulia, leo hatuna mengi hapa Njengwa, labda siku nyingine tutakuja kwa mengine, lakini leo kilichotuleta hapa kuja kuutambulisha mradi, kwani tumebahatika shule yetu ya msingi Njengwa tumepokea pesa milioni 314. Mama Samia safi! Safi! Serikali ya awamu ya sita safi! Safi! Kwa kweli hatuna budi kumshukuru kwa maana tumeonekana Njengwa. Ukiangalia madarasa yetu sasa tunaenda kwenye mambo mapya, sababu haya madarasa naamini ni ya muda mrefu sana. Kuna watu wamesoma wametoka hapa, lakini mpaka sasa hivi watoto wetu pia wanasoma. Sasa na imani sasa hivi watoto wetu watakaa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo shule imepokea milioni 314 kwa ajili ya mradi, na hizo fedha ni za BOOST. Mradi wetu utakuwa ni wa mkondo mmoja, yani shule yenye mkondo mmoja, darasa la kwanza mpaka la sita, kwa madarasa sita, madarasa ya awali mawili, kutakuwa kuna jengo la utawala, lakini kutakuwa kuna matundu 18 ya vyoo, lakini pia tutakuwa na kichomea taka. Maana shule itakuwa imekamilika kila kitu. Njengwa ng'ara, Njengwa ng'ara. Sasa wananjengwa, tunaomba muupokee huu mradi, kwa maana tumeonekana nasi hatuna budi huo mradi kupokea kwa mikono miwili. Nini tunatakiwa tufanye wananjengwa baada ya kupokea huu mradi? Hii ni miradi ya BOOST na hatujapokea sisi peke yetu Njengwa, kuna baadhi ya wengine pia wamepokea. Maana tunatakiwa tushirikishane, wananchi wa Njengwa pamoja na serikali. Serikali yeye imechukua nafasi yake kwa kutupa milioni 314 na sisi tumeipokea, ipo kwenye akaunti. Lakini je, sisi wananjengwa tunatakiwa tufanye nini? Wananjengwa, kwa sababu eneo letu lipo, tunachotakiwa ni kusafisha eneo letu, kuchimba na misingi na vingine ambavyo tutakavyoelekezwa na injinia. Hicho ndo ambacho tutakachokifanya wananjengwa. Lakini kwenye shughuli zote za ujenzi, vifaa vya ujenzi, mafundi, pesa yetu milioni mia tatu.